Oktoba 29 Tanzania tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge pamoja na madiwani. Asante sana Edgar Wenduru kutoka Geita, na hapa ni manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo na kuendelezea mjadala ambao ulianza kule Geita wa mchango wa mitandao ya kijamii kwenye uchaguzi huu. Nipo na wadau katika manispaa ya Songea, nipo na Mwalimu Joakim Komba, lakini yupo Derrick Moyo, lakini yupo Mwanahamisi binti Manyopo ambaye kwa pamoja hapa tutaanza na huu mjadala. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Mwalimu Joakim Komba, umewahi kutumia mitandao ya kijamii na unafuata habari za mitandao ya kijamii?
Kwa majina naitwa Mwalimu Joakim Innocent Komba, ni mkazi wa manispaa ya Songea. Binafsi yangu nimewahi na nimekuwa nikifuatilia taarifa mbalimbali za kampeni pamoja na sera na hoja mbalimbali za wagombea tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii. Kwa natambua na ninafahamu hilo.
Derrick, kwa maoni yako, unaamini mitandao ya kijamii inasaidia au inachanganya kwenye uchaguzi?
Kwa majina naitwa Aderic Dennis Moyo, almaarufu jina la Kacha. Mitandao ya kijamii inasaidia kuwaleta watu kwa pamoja. Hasa katika kipindi cha uchaguzi, mitandao ya kijamii inasaidia kuunganisha watu kuwa pamoja. Watu saizi wako bize kuangalia mitandao ya kijamii, kuangalia sera za vyama mbalimbali za kisiasa, sera za CCM, sera za NLD, sera za TLP na vyama vingine. Kwa hiyo kwa sasa katika kipindi cha uchaguzi watu wako bize kuangalia mitandao ya kijamii, kuangalia Facebook, kuangalia Twitter, kuangalia Instagram na mitandao mingine, kujua mienendo na sera za vyama vingine. Kwa hiyo mimi binafsi nasema kwamba mitandao ya kijamii inasaidia hasa katika kipindi cha uchaguzi.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi binti Manyopo, ni mkazi wa manispaa ya Songea. Mitandao ya kijamii inasaidia sana kwa sababu sio watu wote ambao huwa wanaenda kushiriki katika matukio mbalimbali ambayo yanafanyika katika mikutano ya kampeni ya vyama mbalimbali vya kisiasa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mitandao ya kijamii inasaidia sana. Ukifuatilia unaona matukio mbalimbali ya kampeni ambayo yanafanyika, kusikiliza sera za wagombea pamoja na vyama vyao.
Mwalimu Joakim, unadhani taarifa ambazo unaziona kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi?
Ni taarifa sahihi kwa sababu zinatoka kwenye vyanzo sahihi. Ukitazama taarifa mbalimbali zinazotokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala ya kampeni na zinavyochapishwa, kwa kiasi kikubwa kama 80% ni sahihi, ni yale yale ambayo viongozi wanayasema kwenye majukwaa, ndio hayo hayo na sisi tunapewa tuweze kuyatumia. Kwa upande wangu naweza nikasema ni taarifa sahihi kwa kiwango kikubwa.
Timanyopo, unadhani kuna propaganda ambazo zinafanyika kwenye mitandao ya kijamii katika uchaguzi huu?
Kwa kweli binafsi kwa jinsi nilivyofuatilia kwenye mitandao ya kijamii bado sijaona kama kuna propaganda ambazo zinafanyika. Asilimia kubwa mambo ambayo tunayaona yanakuwa yana uhalisia.
Sawa. Kacha, kuna propaganda ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii ambayo katika uchaguzi huu?
Mimi kama Kacha, propaganda katika kipindi cha uchaguzi zipo nyingi sana, kwa sababu kila chama cha kisiasa na hadi sasa nadhani vyama sita ambavyo vimezindua kampeni upande wa urais, mgombea urais, vyama sita, zaidi ya sita. Kwa hiyo kila chama kinahitaji kipate population kubwa. Na nikiangalia juzi pale Lindi mjini, nikiangalia jana pale Tunduru, katibu mkuu wa ACT Wazalendo ndugu Ado Shaibu amefanya mkutano wa ufunguzi. Baada ya kumaliza mkutano saa 12 jioni alitaka maandamano. Polisi wakatawanya na mabomu wale wananchi, lakini chama kimesema kwamba polisi wametawanya wananchi ambao walikuwa wanataka kumsikiliza Ado Shaibu. Ni hapana, wale wananchi wamesikiliza sera za ACT Wazalendo, lakini baada ya uchaguzi, baada ya kampeni kuisha, polisi wanachama na kiongozi wao Ado Shaibu alikuwa anataka afanye maandamano.
Hiyo polisi walikuwa wanazuia yale maandamano, lakini wao kwenye vyombo kwenye mitandao ya kijamii wameleta hoja kwamba polisi wametawanya wanachama wa ACT Wazalendo na wananchi ambao walikuwa wanataka fanyaje, wanataka msikilize katibu mkuu ambaye ni mgombea wa ubunge jimbo la Tunduru Kaskazini kinyume na sheria. Kwa hiyo sasa kila chama cha kisiasa kinahitaji kilete population kubwa. Ukiona chama ambacho population ni ndogo, wanaanza kuleta kwamba chama fulani kinabeba watu kwenye malori, chama fulani kinafanya hivi. Kama unaona chama kama fulani kinabeba watu kwenye malori, na wewe beba. Hakuna mtu ambaye anazuia. Hivi yani Tume Huru imetangaza kwamba muda kampeni umeshafunguliwa. Kama unaona ACT wanabeba watu kwenye malori, na wewe CCM beba watu kwenye malori kama uwezo unao. Kwa hiyo lengo la wananchi au wagombea ni kufikisha message, kufikisha ujumbe kwa wananchi wao ili Oktoba 29 waweze kuchaguliwa. Asante sana.
Sawa. Joakim, kupitia mitandao ya kijamii umeshawahi kumpenda mgombea au kumchukia kupitia mitandao hii?
Kwa kweli mimi sijawahi kumchukia mtu, lakini kumpenda kwa kweli nampenda sana, navutiwa sana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza wake Dr. Nchimbi, kwa namna ambavyo wanafanya kazi kwa kushirikiana, lakini namna wanavyozinadi zile sera. Nimesikiliza mikutano yao karibia mitano walipokuwa wanakwenda, kila hotuba wanayokuwa wanaizungumza kwa kweli inagusa maisha halisi ya Mtanzania wa kawaida. Nimeona katika siku 100 za mwanzo za Mama Samia Suluhu Hassan atakapoingia madarakani, tutakuwa tunaona unafuu wa masuala ya kiafya, tutaona ajira za walimu na watu wa afya, tutaona masuala ya uboreshwaji wa miundombinu ya barabara, pembejeo, pamoja na masuala kadha wa kadha, huduma za maji na umeme na mambo mengine mengi zaidi. Binafsi yangu nachelea kusema ni miongoni mwa wagombea ambao wamejipambanua kwa sera nzuri, mawazo, maono na mikakati kabambe. Kwa hiyo mimi binafsi yangu navutiwa sana na mgombea Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini wagombea wengine waangalie namna wanavyowasilisha hoja zao. Hoja zao nyingi wanazozisema hazina uhalisia na maisha ya kawaida. Unapozungumza kwamba utafanya kitu fulani kwenye jamii, mfano utatoa matrekta mawili kila kaya, huo ni sio uhalisia, ni uongo na wadanganya wa Tanzania. Hoja na sera ambazo ni za ukweli na za uhalisia kwamba hiki kitafanyika kweli na sio bla bla wala siasa. Tufanye mambo kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi.
Wakati tunaendelea na mjadala, kuna mjumbe mpya ambaye ameingia hapa, naye ni Tanzania moja kwa moja. Eti kupitia mitandao ya kijamii umeshawahi kumpenda mgombea au kumchukia mgombea, au imesha kushawishi hivyo?
Kwa majina naitwa Teofano Elenzian Mloe, lakini kupitia mitandao ya kijamii sijawahi kumchukia wala kumpenda sana mgombea, lakini napenda sana jinsi gani wagombea wote wa vyama vya siasa jinsi ambavyo wanatumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujiongezea wingi wa watu, kujiongezea wapiga kura kwa kupitia mabango mbalimbali ambayo yanaeleza sera zao, kwa kupitia mabango mbalimbali ambayo yanaeleza nini wataenda kufanya baada ya kuingia madarakani.
Sawa, Binti Manyopo, unaamini mitandao ya kijamii inaweza kukushawishi au kumshawishi mtu aende kupiga kura?
Binafsi naamini katika hilo kwa sababu katika mitandao ya kijamii inaweza kumshawishi mwananchi akaenda kupiga kura. Kama ni tunavyofahamu kwamba sio wananchi wote huwa wanaenda kushiriki katika mikutano ya kampeni ya vyama mbalimbali vya kisiasa, ambavyo vyama hivyo vinavyofanya kampeni ndio vinatumia fursa ya kila mgombea wa chama chake kutangaza sera zake, ilani yake, atatekeleza nini akishapita. Kwa hiyo mimi naamini kupitia mitandao ya kijamii inasababisha wananchi wengi kuhamasika kwenda kupiga kura, kwa sababu muda mwingi wanakuwa wako bize kufuatilia sera mbalimbali za vyama vya kisiasa. Kwa hiyo mimi naamini katika hilo.
Kupitia mitandao ya kijamii umesha kumuona kiongozi au mgombea ambaye anatumia mitandao ya kijamii kunadi sera zake?
Ya, mimi kupitia wagombea wa vyama mbalimbali na nishawahi kuona wagombea ambao wanajinadi sera zao kupitia mitandao ya kijamii. Hao nimeshawahi kuona.
Viongozi mbalimbali, wagombea mbalimbali, wagombea urais vyama mbalimbali, wagombea ubunge vyama mbalimbali, wagombea udiwani vyama mbalimbali, wananadi sera zao kupitia mitandao ya kijamii. Na siku hizi mitandao ya kijamii imefanya watu kuwa wazembe, yani kuwa wazembe kuto kuonana onana uso kwa uso. Siku hizi watu wengi wanatumia, watu yani ni wazembe, tunakuwa tuko busy kwenye mitandao ya kijamii. Unakuta leo hii mimi nafahamu sera za mgombea urais wa Chauma kupitia mitandao ya kijamii, na sijawahi kwenda kwenye mkutano. Nasikia sera naona sera za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Sijawahi kwenda kwenye nini kwenye mkutano yake. Na siku hizi hadi ilani za chama ziko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unakuta ilani ya chama cha CCM, TLP, Chauma, unakuta ipo kwenye nini? Ipo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida anaingia anachukua simu yake, ana Google, anasoma ilani ya Chauma, anasoma ilani ya TLP, anasoma ilani ya vyama vingine kupitia. Kwa hiyo mimi binafsi nasema kwamba mitandao ya kijamii inasaidia kupeleka ujumbe kwa wananchi, na wananchi wa siku hizi sio washamba kama kipindi kile. Wananchi sasa hizi ni wasomi ambao wameelimika, wanajua nini ambacho nakifanya, wanajua ni mtu gani sahihi kwetu. Kwa hiyo sio washamba kiasi kile. Kwa hiyo wagombea wetu mimi napenda kuwashauri kwamba wafanye sera za ustaarabu, wafanye sera ambazo zenye mvuto na kuwashawishi wananchi waweze kuwachagua Oktoba 29. Wasifanye sera za kusemana vibaya, za kashfa, za matusi, hazina faida ndani ya nchi. Kwa hiyo najua wagombea wote wanajenga nchi moja, wagombea wote wanajenga taifa moja. Kwa hiyo wakubali kuwa wamoja, na baada ya uchaguzi waungane wajenge nchi moja. Asante sana.
Eti vyama vya siasa vinatumia mitandao ya kijamii kuelekea kwenye uchaguzi huu?
Yani sahihi, vyama vya siasa tunaona tukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii tunaona vyama vya siasa vyote vikitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujinadi, vikitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujitangaza na kutangaza sera zao. Tunaona umuhimu wa mitandao ya kijamii. Hata sisi hapa tulipo jimbo la Songea mjini tunaona jinsi gani wagombea wetu wote wa vyama vyetu vya siasa wakitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kujiongezea population, kujiongezea watu, ili mradi inapofika tarehe 29 Oktoba basi wakawapigie kura. Tunaona kuna mabango mbalimbali yanatengenezwa na hawa wagombea. Tunaona kuna mabonanza mbalimbali yanatengenezwa ili tu kuhakikisha kwamba watu wanakuwa tayari na wanafahamu kwamba zoezi lililopo kwa sasa ni zoezi la uchaguzi. Itakapofika tarehe 29 Oktoba basi wakaweze kupiga kura. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inatumika na wagombea ili kujinadi sera zao, lakini pia tunawaasa wagombea wetu waitumie vizuri, wasitumie mitandao ya kijamii vibaya kwa ajili ya kusema wengine. Tunaona saizi mtu anamsema mwingine ili yeye aonekane ni mzuri kuliko yule. Kwa hiyo waitumie, ajanadi sera zake ili mtu amkubali kwa kile anachokizungumza kizuri, asimkubali kwa sababu anamsema fulani vibaya.
Binti Manyopo, unahisi mitandao ya kijamii imeweza kuwafikia wananchi wa vijijini katika swala la uchaguzi?
Kwa asilimia kubwa nahisi imewafikia, kwa sababu saizi kutokana na utandawazi hata hawa wananchi wa vijijini na wao wana simu janja. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa mitandao ya kijamii inawafikia wananchi wa vijijini na wanajua kabisa kwamba nini kinaendelea sehemu fulani sehemu fulani kupitia mitandao ya kijamii.
Tunaona kuna changamoto kubwa sana kwa wananchi wa vijijini, kwa sababu tunapozungumzia smartphone sio tu kuwa na smartphone, tunazungumzia mitandao ya kijamii, tunazungumzia social medias kama vile Facebook, WhatsApp, Instagram, lakini tunaona kuna mazingira mengi, kwa mfano Ifinga, mazingira kama vile Matetereka au Mpitimbi, mitandao haijafika. Kwa hiyo inakuwa ugumu sana kwa wananchi wa eneo hilo sasa kuweza kuaccess hizo Facebook, WhatsApp, Instagram na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa naasa wagombea wetu sasa wa vyama vya kisiasa watumie njia mbadala ya kuweza kuwafikia wananchi hao na kuhakikisha kwamba wananadi sera zao. Kwa mfano, wanaweza wakatumia let's say mabonanza, ukatengeneza mabonanza labda Ifinga akakutana labda na mpira wa miguu, labda timu ya mpira wa miguu ya Ifinga ikakutana labda na Igawisenga. Kwa kupitia mabonanza hayo sasa unaweza ukaenda na machapisho mbalimbali ya kujinadi sera zako. Kwa watu sasa watafahamu kwamba kumbe mgombea huyu ni wa chama fulani cha kisiasa kwa kupitia hizo bonanza. Lakini pia unaweza kutengeneza mabango.
Ukaenda kuyaweka katika maeneo kama hayo, ukaenda kuweka bango lako kubwa pale Ifinga la kujinadi wewe mwenyewe. Kwa hiyo mitandao ya kijamii kidogo kwa maeneo ya vijijini kuna changamoto, kwa sababu mitandao yetu hii ya simu za mkononi haijafika na haiko katika ufanisi mkubwa.
Mara nyingi unakuwaga kwenye mitandao ya kijamii na huwaga nakuonaga mara nyingi kwenye magrupu tofauti tofauti. Umeshia kupata changamoto unapoeleza sera kwenye mitandao ya kijamii?
Ya changamoto zipo kwenye mitandao ya kijamii, changamoto zipo. Unajua mimi ni mwanaharakati, mimi pia ni mwanaharakati. Mimi binafsi harakati zangu hazifungamani na sehemu yoyote, kwenye harakati hazifungamani na sehemu yoyote ile. Napenda kushauri kitu kimoja kwamba kwenye mitandao ya kijamii changamoto nakutana nazo. Unakuta kwa mfano mimi ni mwana CCM na posti picha au sera za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au na posti sera za mgombea mwenza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Emmanuel John Nchimbi. Unakuta mwanachama au mpenzi wa upinzani wa chama cha ACT Wazalendo au chama chochote kile anatoa kikwazo, anatoa kashfa kwa ile hoja ambayo mimi naitoa. Kwa hiyo changamoto zipo. Yaani unakuta mwana CCM anahitaji aitetee hoja ya CCM, unakuta mwana ACT anahitaji atetee hoja ya ACT bila kuangalia faida na hasara ya ile hoja ya ile mtu ambaye ametoa. Mimi napenda kushauri kitu kimoja. Ukiwa mpinzani au ukiwa chama tawala, ukiona mbunge, diwani, rais amefanya jambo jema, hata kama mpinzani, sema umefanya jambo jema. Nakumbuka kipindi kile Daktari Dr. Magufuli kabla hajafariki alifika Kigoma. Wakati ule Kigoma mjini mbunge alikuwa Zitto Kabwe. Alikuwa Zitto Kabwe. Zitto Kabwe alisimama jukwani, alimsifia Daktari John Magufuli kwa utendaji wake kazi kwa Ilani ya Mapinduzi jimbo la Kigoma mjini, kwamba umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, bila kuangalia yeye mwana ACT Wazalendo. Kama mimi ni mwana ACT, mimi Chadema, lazima fanye mwana Chadema nimsifie, lazima fanye mwana ACT nimsifie. Hapana, msifie mtu ambaye unaona anafanya jambo jema. Hii ndio demokrasia. Maana tunajenga nchi moja. Sio kwamba ukiwa ACT wewe ni mtu wa Uganda, ukiwa Chadema wewe ni mtu wa Burundi. Hapana, sisi wote ni wa Tanzania. Ukiona mtu amefanya jambo la maendeleo, msifie hata kama ni si wa chama chako. Hii ndio siasa. Haya ndio maendeleo. Asante sana.
Nimekutana na hizo changamoto. Unajua unapo comment kitu kwenye mtandao wa kijamii, kila mtu ana mtazamo wake. Let's say ameposti labda katika mtandao wa kijamii aliyopost labda ni Zitto Kabwe labda. Ukienda kucomment pale positive, yani ukacomment vizuri kwa kumsifia, moja kwa moja watu wanakuona kama we uko upande wa Zitto Kabwe. Si ndivyo? Kwa mwisho wa siku sasa tunaonekana kwamba vile ukicomment upande huu na wewe ndio uko upande huo, na ukicomment upande huu na uko upande. Tushakutana na hizo changamoto nyingi, tunaona watu wanasemwa vibaya, wanatukanwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu wameonesha wako upande wa mgombea fulani, kitu ambacho sio kweli. Tunakubali sera zote zinazozungumzwa na wagombea, tunakubali kila kitu kinachozungumzwa na wagombea wa vyama vyote vya kisiasa. Kwa cha msingi ni kwamba Oktoba tarehe 29 ndio itaenda kuamua sasa ulimkubali mgombea yupi zaidi kwa sera zake ambazo alikuwa anajinadi.
Hapa Manispaa Songea, mimi ni Newton Ndenda ambaye nilikuendeshea huu mjadala, lakini mwenzangu Edgar Lwendulu ambaye alifungua mjadala kule Geita, na hapa tunamaliza mjadala mpaka siku nyingine. Newton Ndenda, East Africa TV, Ruvuma.